OPERESHENI ya mafuriko Hamas Al-Aqsa, sehemu ya kwanza. Vita vya watu wa Palestina dhidi ya uvamizi na ukoloni havikuanza tarehe 7 Oktoba, bali vilianza miaka 105 iliyopita, ikijumuisha miaka 30 ya ukoloni wa Uingereza na miaka 75 ya kukaliwa kwa mabavu na Wazayuni. Mnamo mwaka 1918 watu wa Palestina walimiliki asilimia 98.5 ya ardhi ya Palestina na waliwakilisha asilimia 92 ya watu katika ardhi ya Palestina. Wakati Wayahudi ambao waliletwa Palestina katika kampeni kubwa za uhamiaji kwa uratibu kati ya mamlaka ya kikoloni ya Uingereza na harakati ya Kizayuni walifanikiwa kunyakua si zaidi ya asilimia 6 ya ardhi ya Palestina na kuwa asilimia 31 idadi ya watu kabla ya mwaka 1948, wakati jumuiya ya Kizayuni ilitangazwa kwenye ardhi ya kihistoria ya Palestina. Wakati huo wananchi wa Palestina walinyimwa haki ya kujitawala na magenge ya Kizayuni yalishiriki katika kampeni ya safisha safisha kikabila dhidi ya watu wa Palestina kwa lengo la kuwafukuza katika ardhi na maeneo yao. Kutokana na hali hiyo, magenge ya Kizayuni yalinyakua udhibiti kwa nguvu ya asilimia 77 ya ardhi ya Palestina, ambapo yaliwatimua asilimia 57 ya wananchi wa Palestina na kuharibu zaidi ya vijiji na miji 500 ya Palestina na kufanya makumi ya mauaji dhidi ya Palestina ambayo yote yalifikia kilele chake. Sasa tuangalie kuanzishwa kwa jumuiya ya Kizayuni mwaka 1948. Katika kuendeleza uchokozi huo, wanajeshi wa Israeli mwaka 1967 waliteka maeneo mengine ya Palestina ikiwemo ukingo wa magharibi wa mto Jordan, ukanda wa Gaza na Jerusalem, pamoja na maeneo ya Waarabu karibu na Palestina. Katika miongo hii mirefu, watu wa Palestina waliteseka kwa kila aina ya dhuluma, kunyimwa haki zao za kimsingi na sera za ubaguzi wa rangi. Ukanda wa Gaza kwa mfano uliteseka kufikia mwaka wa 2007 kutokana na kizuizi cha kukosa hewa zaidi ambayo yalifikia kilele chake kwa kuanzishwa kwa jumuiya ya Kizayuni mwaka 1948. Aidha, katika kuendeleza uchokozi huo, wanajeshi wa Israeli mwaka 1967 waliteka maeneo mengine ya Palestina yakiwemo ukingo wa magharibi wa mto Jordan, ukanda wa Gaza na Jerusalem, pamoja na maeneo ya Waarabu karibu na Palestina. Katika miongo hii mirefu, watu wa Palestina waliteseka kwa kila aina ya dhuluma, kunyimwa haki zao za kimsingi na sera za ubaguzi wa rangi. Ukanda wa Gaza huko kwa mfano uliteseka kufikia mwaka 2007 kutokana na kizuizi cha kukosa hewa zaidi ya miaka 17 ambacho kiligeuka kuwa gereza kubwa zaidi la wazi duniani. Watu wa Palestina huko Gaza pia waliteseka kutokana na vita vya uharibifu vitano vyote ambavyo Israeli ilikuwa chama kibaya. Watu wa Gaza mwaka 2018 pia walianzisha na kudai haki yao ya kurejea. Hata hivyo, wanajeshi wa Israeli walijibu maandamano hayo kwa nguvu za kikatili, ambapo Wapalestina 360 waliuawa na wengine 19,000 walijeruhiwa, wakiwemo watoto zaidi ya 5,000 katika muda wa miezi michache. Kwa mujibu wa takwimu rasmi, kwenye kipindi cha kati ya Januari 2000 na Septemba 2023, uvamizi wa Israeli uliua Wapalestina 11,299 na kuwajeruhi wengine 156,768. Wengi wao walikuwa raia. Kwa bahati mbaya, utawala wa Marekani na washirika wake hawakuzingatia mateso ya watu wa Palestina katika miaka iliyopita, lakini walitoa kifuniko kwa uvamizi wa Israeli. Waliomboleza tu wanajeshi wa Israeli ambao waliuawa Oktoba 7 hata bila kutafuta ukweli wa kile kilichotokea, na walitembea kimakosa nyuma ya simulizi la Israeli katika kulaani madai ya kuwalenga raia wa Israeli. Utawala wa Marekani ulitoa uungaji mkono wa kifedha na kijeshi kwa mauaji ya utawala ghasibu wa Israeli dhidi ya raia wa Palestina na uchokozi wa kikatili katika ukanda wa Gaza. Na bado maafisa wa Marekani wanaendelea kupuuza kile kinachofanywa na majeshi ya Israeli huko Gaza ya mauaji ya halaiki. Ukiukwaji na ukatili wa Israeli uliandikwa na mashirika mengi ya Umoja Mataifa na mashirika ya kimataifa ya haki za binadamu, ikiwa ni pamoja na Amnesty International na Human Rights Watch, na hata kurekodiwa na makundi ya haki za binadamu ya Israeli. Hata hivyo, ripoti na shuhuda hizi zilipuuzwa na uvamizi wa Israeli bado haujawajibishwa. Kwa mfano, Oktoba 29, 2021, balozi wa Israeli katika Umoja Mataifa Gilad Erdan Alikashifu mfumo wa Umoja wa Mataifa kwa kurarua ripoti ya Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa wakati wa hotuba yake kwenye Baraza Kuu na kuitupa kwenye pipa la vumbi kabla ya kuondoka kwenye jukwaa. Hata hivyo, aliteuliwa mwaka uliofuata 2022 kwa wadhifa wa makamu wa rais wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Utawala wa Marekani na washirika wake wa nchi za Magharibi wamekuwa wakichukulia Israeli kama taifa lililo juu ya sheria, kuipatia hifadhi ili kudumisha, kurefusha kukaliwa kwa mabavu na kuwakandamiza Wapalestina, kuruhusu Israeli kunyonya, kuchukua ardhi zaidi ya Palestina na kuhalalisha utakatifu wao na maeneo matakatifu. Licha Umoja wa Mataifa kutoa maazimio 900 zaidi ya miaka 75 kwa ajili ya watu wa Palestina, Israeli ilikataa kutii maazimio yoyote kati ya haya. Veto ya Marekani ilikuwepo kila mara kwenye Baraza la Usalama la Umoja Mataifa ili kuzuia kulaaniwa kwa sera na ukiukwaji wa Israeli. Ndio maana tunaona Marekani na nchi za Magharibi zikishiriki na washirika wa uvamizi wa Israeli katika uhalifu wake na mateso ya Palestina. Kuhusu mchakato wa suluhu ya amani, licha ya makubaliano ya Oslo kutiwa saini mwaka 1993 na PLO ilieleza kuanzishwa kwa taifa huru la Palestina katika Ukingo wa Magharibi na ukanda wa Gaza, Israeli iliharibu kwa utaratibu kila uwezekano wa kuanzisha taifa la Palestina kupitia kampeni ya ujenzi wa makazi na Uyahudi wa ardhi ya Palestina katika Ukingo wa Magharibi na Jerusalem inayokaliwa. Waungaji mkono wa mchakato wa amani baada ya miaka 30 walitambua kwamba wamefikia mkwamo na kwamba mchakato huo ulikuwa na matokeo ya janga kwa Wapalestina. Waisraeli walithibitisha mara kadhaa kukataa kwao kabisa kuanzishwa kwa taifa la Palestina. Mwezi mmoja tu kabla ya operation ya Al-Aqsa, Netanyahu aliwasilisha ramani ya kile kinachoitwa Mashariki Mpya ya Kati, inayoonyesha Israeli inayoanzia mto Jordan hadi bahari ya Mediterania, ikiwa ni pamoja na Ukingo wa Magharibi na Gaza. Ulimwengu mzima katika jukwaa hilo, jukwaa la Baraza Kuu la Umoja Mataifa, walikuwa kimya kuelekea hotuba yake iliyojaa kiburi na ujinga kuelekea haki za Wapalestina. Baada ya miaka 75 ya uvamizi na mateso yasiyokoma, baada ya kushindwa mipango yote ya ukombozi na kurudi kwa watu wetu, baada ya matokeo mabaya ya kile kinachoitwa mchakato wa amani, ulimwengu ulitarajia nini kutoka kwa watu wa Palestina katika kukabiliana na hili? Jumuiya ya Kiyahudi ya Israeli inapanga kuelekea msikiti wa Al-Aqsa, majaribio yake ya muda na ya kugawanya anga, pamoja na kuzidisha uvamizi wa walowezi wa Israeli katika msikiti huo mtakatifu. Matendo ya serikali ya Israeli yenye itikadi kali na ya mrengo wa kulia, ambayo kivitendo inachukua hatua kuelekea kutoa ukingo wote wa Magharibi na Jerusalem kwenye kile kinachoitwa uhuru wa Israeli, huku kukiwa na mipango ya maafisa wa Israeli kuwafukuza wa Palestina kutoka makwao na maeneo yao. Maelfu ya wafungwa wa Kipalestina katika jela za Israeli ambao wanakumbwa na kunyimwa haki zao za kimsingi pamoja na kushambuliwa na kudhalilishwa chini ya usimamizi wa moja kwa moja na waziri wa fashisti wa Israeli Ben Gvir. Vizuizi visivyo vya haki vya hewa, bahari na nchi kavu viliwekwa kwenye ukanda wa Gaza kwa zaidi ya miaka 17. Kupanuka kwa makazi wa Israeli katika ukingo wa Magharibi kwa kiwango ambacho hakijawahi kushuhudiwa, pamoja na ghasia za kila siku zinazofanywa na walowezi dhidi ya Wapalestina na mali zao. Wapalestina milioni 7 wanaoishi katika mazingira magumu katika kambi za wakimbizi na maeneo mengine wanaotaka kurejea katika ardhi zao na ambao walifukuzwa miaka 75 iliyopita. Kushindwa kwa jumuiya ya kimataifa na ushirikiano wa madola makubwa kuzuia kuanzishwa kwa taifa la Palestina. Nini kilitarajiwa kutoka kwa watu wa Palestina baada ya yote hayo? Kuendelea kusubiri na kuendelea kutegemea UN wanyonge au kuchukua hatua katika kutetea watu, ardhi, haki na matakatifu ya Palestina, tukijua kuwa kitendo cha utetezi ni haki iliyoainishwa katika sheria, kanuni na mikataba ya kimataifa. Kutokana na hayo, operation ya mafuriko ya Al-Aqsa au kimbunga Al-Aqsa mnamo tarehe 7 Oktoba ilikuwa hatua ya lazima na jibu la kawaida la kukabiliana na njama zote za Israeli dhidi ya watu wa Palestina na kadhia yao. Ilikuwa ni kitendo cha kujihami katika sura ya kuondoa uvamizi wa Israeli, kurejesha haki za Wapalestina na njiani kwa ajili ya ukombozi na uhuru kama watu wote duniani walivyofanya. Itaendelea sehemu ya pili. Shukran kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Shukran kwa Mpoki Buya Kamina Mwadagasia na Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Mimi ni Richard Shio.
The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.